Watu 9 wamethibitishwa kufariki katika kata ya Gofa Wargadit kaskazini mwa kaunti ya Mandera kufuatia mapigano ambayo yalizuka katika ama kati ya mbari za Garre na Degodia. Mashambulizi ya hii leo yalitekelezwa wakati miji mingine miwili ambapo inashukiwa watu wengi zaidi pia wameweza kupoteza maisha yao, taarifa ambazo kufikia jioni hii tulikuwa bado hatujazithibitisha, lakini kulingana na naibu wa chifu eneo hilo, wakazi wamekosa la kufanya baada ya maafisa wa usalama na mashirika ya misaada kukosa kufika kwa wakati. Mwanahabari mwenzangu Agnes Penda na taarifa zaidi.
Kupitia mazungumzo kwa njia ya simu, naibu wa chifu eneo la Gofa kaskazini mwa Mandera amethibitisha kuwa watu wengine 9 wameuawa na wavamizi hao waliokuwa wamejihami na bunduki.
Kuna watu 7 ambayo wamejeruhiwa, Gofa 6, 1 Oroine.
Ni mashambulizi yaliyotekelezwa katika maeneo mengine mawili ya Orgowein na Kagawa, ingawaje idadi ya waliouawa haijabainika. Nyumba za wakazi pia ziliteketezwa moto, huku mamia ya wakazi wakihama makwao. Wakazi wanalalamikia ukosefu wa walinda usalama eneo hilo na mashirika ya utoaji misaada. Ni jana tu ambapo shirika la Msalaba Mwekundu liliondoa wafanyikazi wake kutoka maeneo hayo baada ya wafanyikazi hao kushambuliwa.
Hatujapata usaidizi yote kutoka serikali, polisi hakuna, hata kutoka Red Cross, kutoka wapi.
Kufuatia hali hiyo, wabunge wanawake wametoa wito kwa serikali kuimarisha usalama katika maeneo yaliyoathiriwa na mapigano hayo ili kuwanusuru wanawake na watoto wanaoteseka zaidi kufuatia mapigano.
We are urging the government to take the necessary measures as soon as possible and put this to a stop, because we cannot continue firefighting and people losing their lives and the government watching.
And there is a woman that I know who has been bleeding for more than 72 hours. There is nothing which can be done. There is no immediate response. Even in such a situation, Red Cross cannot assist.
Hii pia ni kuwezesha mashirika ya utoaji misaada kuwafikia walioathiriwa na mapigano hayo, hasa majeruhi wanaohitaji msaada wa dawa na vyakula. Vita hivyo baina ya mbari za Garre na Degodia vimekuwa vikichipuka mara kwa mara, huku suluhu ya kudumu ikikosa kupatikana. Agnes Penda, KTN.